To my channel. And also press this bell icon.
Masaa 72 rasmi baada ya watu wengi kuisubiria kwa hamu, hatimaye imewekwa hadharani. Diarra michezo mitatu hataikosa, lakini faini milioni 4. Mwamuzi ambaye amechezesha mechi ile ameshushwa daraja kwa kitendo cha kushindwa kung'amua vyema tukio la Diarra. Tuanzie kuchambua hapa hii adhabu ambayo imetoka Diarra.
Mwamuzi amemuonea, mwamuzi ameamua kumlaza njaa. Kama wao viongozi wa kamati ya masaa 72 wanazihofia Yanga na Simba, vipi kuhusu mwamuzi? Mwamuzi ameogopa kumpa yellow card Diarra, mwamuzi ameogopa kumpa adhabu Diarra. Hakuwa na makosa, kwa sababu nyie wenyewe kwenye vyumba vyenu mnatoka mbele mnasema kuzihukumu Yanga na Simba ni mtihani. Mimi mwaka jana nilimsikia mzee Mguto, si ndio? Alitamka hadharani, linapokuja swala la Yanga na Simba kulihukumu ni ngumu. Leo mwamuzi kama yule mnakwenda kumshusha daraja, maana yake mnataka kumweka njaa yeye na familia yake, maana yake yeye na washikaji zake mnataka kuweka njaa. Mimi kwa mtazamo wangu nafikiri kamati ya masaa 72 ingekwenda mbele zaidi kuliko pale ilipofikia mpaka kumunani mwamuzi wa mchezo ule.
Ni kama amechukuliwa mbuzi wa kafara.
Mwamuzi katolewa tu mbuzi wa kafara, lakini ukweli unajulikana. Linapokuja swala la Yanga na Simba, no one can stop up them. Hakuna mtu anaweza kuwazuia. Hey, Yanga wakitaka lao linakuwa, Simba likitaka lao linafanyaje? Linakuwa. Mwamuzi ni nani? Mwamuzi kumpa adhabu kubwa kama ile ni kumuonea. Kwa nini mwamuzi asingempa adhabu ya 500,000? Kwa nini mwamuzi asingempa adhabu ya milioni 2? Unakwenda kumpa adhabu milioni 2 Diarra. Diarra ana shida na milioni 2. Mimi kwangu mimi adhabu kwa mwamuzi haikuwa fair kabisa.
Djigui Diarra mechi tatu faini milioni 4. Zinastahili hizi adhabu kwenye kile kitendo alichokifanya?
Yes, 100%. Yes, 100%. Unajua wakati mwingine unapokuwa mchezaji mkubwa ni lazima uonyeshe mambo makubwa. Na sifa mambo makubwa kwa mchezaji mkubwa ni discipline. Leo Djigui Diarra anapokosa discipline, unajiuliza vipi kuhusu Hussein Masalanga? Unajiuliza vipi kuhusiana na Abdul Twalib Mshery? Wao wanapaswa kuiga kwa Djigui Diarra, waige kiwango, waige juhudi, lakini waige na nini? Na nidhamu. Leo Diarra anakwenda kuonyesha nidhamu mbovu. Benchini kule kuna nani? Masalanga. Masalanga kesho naye akipata nafasi anaweza kafungisha goli na yeye akataka kujitetea kama alivyojitetea nani? Diarra.
Aonekane hana makosa.
Aonekane hana makosa, aonekane mfia timu, aonekane ni mzalendo. Ila mimi naamini hakuna mchezaji ambaye anaweza kawa mzalendo na timu yoyote duniani. Tulishawahi kushuhudia wachezaji wamecheza kwenye klabu miaka 15 na zaidi, lakini hawajakuwa wazalendo na hiyo timu. Leo unapokwenda hadharani unaposema Djigui Diarra ni mfia timu, Diarra ni mzalendo, ni kumkingia tu kifua, ni kumlinda. Lakini Diarra ni mwajiriwa wa klabu, anapaswa kukaa kwenye misingi ya klabu, na misingi ya klabu ni discipline. Misingi ya klabu ni uwajibikaji. Uwajibikaji ni pale anapowekwa golini kwenda kuokoa nini? Chomo.
Wanasema kwamba Diarra alistahili kupewa adhabu kubwa licha ya hii aliyopewa ya kufungiwa michezo mitatu. Wengi walitaka kuona angalau michezo mitano.
Mimi naheshimu sana maamuzi ya kamati ya masaa 72. Naheshimu sana. Sitaki kusema kwamba walikuwa wrong, lakini lazima niwapongeze kwa kidogo walichokifanya. Aghalabu sana. Aghalabu sana mchezaji kutoka Yanga, kutoka Simba kupewa adhabu ya mechi kama hizi. Sasa safari hii tunajitahidi kupitia shirikisho letu, kupitia bodi ya ligi, kupitia kamati, tunaona wachezaji wa hivi vilabu wanapata adhabu ya mechi 3, mechi 5. Lakini nyuma huko haikuwa rahisi. Unawezaje kwenda kumfungia mchezaji wa Yanga mechi 5 zamani? Unawezaje kumfungia mchezaji wa Simba mechi 3, mechi 5? Haikuwa rahisi. Nowadays tunashuhudia haya ni mabadiliko na haya ni maendeleo. Kwa hiyo hata iko kidogo ambacho Diarra amekutana nacho, Watanzania wanapaswa kushukuru.
Lakini kwako wewe binafsi, kwa tukio ambalo umelifanya na mechi alizofungiwa, wewe ongelea wewe kama wewe mwenyewe.
Na Kila mtu ameona kitendo alichokifanya Djigui Diarra sio kitendo cha kiungwana. Moja cha kwenda kumrashi mwamuzi, pili kutaenda kuonyesha kidole cha kati kwa baadhi ya watu. Hakikuwa kitendo cha kiungwana. Sijui umeelewa. Mimi nakiri kwamba Diarra alikuwa makosani. Mimi nakiri Diarra alistahili adhabu. Sasa kuhusiana na adhabu kubwa, adhabu ndogo, hapo nitakuwa na mkanganyiko kidogo. Na ndio maana nyuma nikasema mimi naheshimu kamati ya masaa 72, nawapongeza kwa kidogo walichokifanyaje, walichokitoa. Zamani haya mambo hayakukuwepo. Mchezaji wa Yanga, mchezaji wa timu nyingine kuwa anaonekana kama wafalme. Kwa hiyo mimi shauku yangu ni kuona kamati ya masaa 72 safari hii inavunga usongo kwa kuwafungia wachezaji hawa. Kiniuliza kuhusu mimi, nasema yes, Diarra 100% alihitajika kuadhibiwa.
Na adhabu inaendana.
Yes, adhabu inaendana.
Hao ambao wanaongea hivi wewe unawachukuliaje kwamba Diarra alipaswa kufungiwa hata mwisho wa hadi mwisho wa msimu at least mechi 5?
Wanaongeaje?
Wewe unawachukulia kwenye engo gani?
Swala la kufungiwa lipo kikanuni. Mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa kamati ya 72 kila wanachokifanya wanafanya kupitia misingi ya kanuni zao. Kwa hiyo kama palistahili kufungiwa kwa mwaka mmoja wangefanya, kama palistahili kufungiwa kwa miezi 6 wangefanya. Lakini kuna wakati mwingine adhabu zinaorodheshwa, mwisho anakuambia au vyote kwa fanyaje kwa pamoja au faini. Si maneno vizuri. Kwa hiyo Diarra amepata adhabu ngapi? Adhabu mbili. Adhabu ya kwanza ni kufungiwa mechi 3. Adhabu ya pili ni kufanyaje? Kupata milioni 4. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema yes, it is possible kabisa kufungiwa kwenye adhabu kama ile. Yes.
Linaenda kuwa pigo kiasi gani kwa Young Africans?
No doubt. No doubt. Yanga inaenda kwenye pigo. Tunafahamu wana magolikipa wengi, tunafahamu tuna magolikipa wazuri, lakini no one atakikataa ubora wa Djigui Diarra. One of the best goalkeeper. Goalkeeper mzuri. Na ili singano niseme kupitia Sanga, very exclusive kabisa. Diarra ameitia doa club.
Dosa tutumia hii nataka tuirudie hii kauli tuichambue vizuri. Diarra
Diarra ameitia doa club. Diarra ameipa pigo club.
Hapo hapo kwenye doa. Doa kivipi? Tuanze kulichambua hilo neno doa.
Doa kwa hadhi ya club, lakini hadhi yake kama mchezaji. Diarra anafahamika na dunia. Diarra anafahamika kwenye mashindano ya under 17 ama under 20 kwenye FIFA World Cup alishaonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi nikisema ametia doa, yeye mwenyewe karia yake ametia doa, lakini klabu inaingia kwenye dosari ya mchezaji ambaye amepata adhabu ya kufungiwa mechi 3 kwa kutaka kumpiga nani? Mwamuzi, kwa kutaka kugombana na mwamuzi. Ili ni doa. Lakini vipi kwenye malengo? Malengo ya Yanga sio haya. Malengo ya Yanga sio haya, kumleta mchezaji aje afanye ramsha kwa ajili ya mwamuzi. Unaposema kwamba mimi ni klabu ya miaka 90, mimi ni bingwa wa kihistoria, lazima ulete wachezaji mabingwa, mabingwa wa nidhamu, mabingwa wa viwango. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapoleta mchezaji ambaye sio bingwa wa viwango, sio bingwa wa nidhamu, basi hata wewe pia sio bingwa wa nini? Wa nidhamu. Hilo ndio doa linapofanyaje? Linapokuja. Lakini kwenye impact Yanga haiwezi kucheza bila Djigui Diarra.
Dosa, naomba urudie, tuiweke sawa sawa, eh?
Yanga haiwezi kucheza bila Djigui Diarra.
Hapo hapo. Yanga haiwezi kucheza bila Djigui Diarra kivipi?
Yes. Kiuaminifu, kujiamini.
Malizie na hili Yusufu.
Anapokaa golini Abu Twalib Mshery, anapokaa golini Masalanga, Hussein Buffon, ni tofauti kabisa anapokaa golini Djigui Diarra.
Simba wamefanikiwa kumbakisha Elie Mpanzu kwa mkataba wa miaka 2. Yalizungumzwa mengi kwamba mchezaji hana furaha, lakini pia mchezaji ameshajiunga na Young Africans, anatembea na mkataba wa awali, lakini rasmi Simba wamemwongeza mkataba wa miaka 2.
Unapokuwa na Diarra golini ni sawa sawa una wachezaji 12 uwanjani. Yes. Diarra anapokuwa golini ni sawa sawa wewe una wachezaji 12. Anakupa vitu vingi, anakupa vitu kama beki wa kati, lakini anakupa vitu kama goalkeeper.
Unalichukuliaje au jicho lako la kichambuzi lipoje kwenye hili?
Umenielewa Singano?
Ila nchi yetu ndugu yangu tunajimaliza sana,
Kwa hiyo mimi ukiniuliza impact ni nini Diarra kukosekana, tunasema impact ni kubwa.
Nchi yetu
wachambuzi wanajimaliza mno.
Kuna uwezekano tukapoteza mchezo, kuna uwezekano tukatoa suluhu kwenye mchezo.
kwa nini?
Picha linaanza tukaambiwa Elie Mpanzu ana furaha na kikosi cha Simba, ana furaha ndani ya Simba, si ndio?
Tuliona pale Mbeya Tanzania Prisons, Pamba Jiji away inaenda Mwanza dhidi ya KMC. Hii michezo imekaaje bila Djigui?
Zikaja pia taarifa kwamba Elie Mpanzu mwisho wa msimu ataondoka, na ikatajwa na timu kabisa ambayo anaenda, ambayo ilikuwa ni Young Africans.
Yanga vs Pamba, Yanga na KMC, Yanga na Prison. Tunaweza tukawajaji Prison.
Sawa sawa.
Lakini cha kushangaza mchezaji ambaye hakuwa na furaha na timu ndo huyo huyo ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili.
kwenye mechi ya Yanga ya mzunguko wa kwanza. Of course Prison walicheza vizuri, lakini
Cha kushangaza
Mchezaji ambaye hakuwa na furaha na Simba ndo huyo huyo ambaye kasaini mkataba wa miaka miwili.
kwa nini Prison walicheza vizuri? Ni kwa sababu attitude ya wachezaji wa Yanga imepotea, quality ya wachezaji wa Yanga imepotea.
Huyo ndo mchezaji ambaye hakuwa na furaha.
Yanga kila itakavyokuwa imepotea, anaruhusiwa
hakuwa na furaha na timu, alikuwa na
Ehe.
kushambuliwa na vile
Sasa
mapenzi na Young
na Prison.
ana
Africans.
Kwa hiyo ubora wa Prison mechi ya kwanza uliletwa kwa sababu ya Yanga kutokuwa kwenye kiwango chake, kwa sababu ya wachezaji wa Yanga kutokuwa kwenye imani yao, si ndio?
mapenzi na Young Africans. Sasa ninachoshangaa imekuwaje mchezaji ambaye alitajwa kuwa ana mapenzi na Young Africans, ana furaha ndani ya kikosi cha Simba, ameweza kusaini tena mkataba wa miaka
Sijui raundi ya pili itakuwaje, ila kwangu mimi naichukulia ni mechi nyepesi,
Didi Diarra nimeongea
miwili?
naichukulia ni mechi nyepesi, na ndio maana nikatoa analyze kwamba
Kwa sababu naamini pesa haiwezi ikainunua furaha.
Pesa
Haiwezi ikainunua furaha hata kidogo.
mara kwanza tulifeli kumfunga Prison kwa sababu wachezaji walikuwa hawana attitude, wachezaji wamekwenda break, watakuja na mambo mengine,
Pesa huwezi kwenda kuinunulia, yani huwezi ukanunua furaha kupitia pesa ulizonazo.
sawa sawa.
Sasa kama ni kweli Elie Mpanzu alikuwa na furaha ndani ya kikosi cha Simba,
watakuja na imani nyingine, watakuja na mawaidha mengine, watakuja na ubora mwingine. Mechi ya Yanga na Prison ni mechi nyepesi.
je, hiyo pesa Young Africans hawana ya kumpa?
Mechi ya Yanga na KMC ni mechi nyepesi.
Na yani si alikuwa na furaha na Simba na anaipenda Yanga.
Mechi ya Yanga na Pamba ni mechi kawaida GDR.
Sasa ameshindwaje tena kwenda Yanga wakati yeye ndo anaipenda Yanga na mkataba ulikuwa umeisha?
Tena mechi kama hizi unaweza ukampa sifa zote golikipa atakayechukua nafasi ya
Inasadifu nini sasa unaposikia maneno kama haya kwa
kwamba ni Masalanga.
Manake
unaweza ukathibitisha ufoni wake.
wachambuzi ambao wanaaminisha
Yes.
wachambuzi wanapaswa kuacha miemko.
Lakini
wachambuzi?
Wanapaswa kuacha miemko, yani wana miemko mno.
ili umpime Masalanga ni Buffon wakacheza dhidi ya Azam, ili mpime Masalanga ni Buffon wakacheza dhidi ya Simba, hapo ndo tutakuja mbele tukasema
Ndio hao wachambuzi ambao wanajifunza uchambuzi ukubwani. Yani mchambuzi tayari
Yusufu.
yes, Masalanga kiwango chake kinafanana na Buffon.
ndugu yangu, kwa hali ilivyo inaonekana kuna wachambuzi ndo wanajifunza sasa hivi kuchambua.
Lakini mimi naamini viongozi wa Yanga, waandamizi wa Yanga, wachezaji, hadi sisi wapiga kelele wa
Yaani
Kwa wanakuwa na miemko.
Yanga tunaamini tumepata pigo sana kumkosa Jimmy.
hawachuji.
Hawachuji, yani ni kama
Turudie.
Naamini tumepata pigo sana kumkosa Jimmy.
hawajui.
Jemedari Saidi kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika ya kwamba Diarra amestahili kwa alichokipata, lakini aliyoufanya ni ushamba.
Of course mimi bado sijasomea uandishi wa habari, lakini ninachoamini kwenye kila unachokifanya ama kwenye kila
Hii kauli ameitumia Jemedari Saidi, aliyoufanya Diarra ni ushamba.
masuala ambayo yanahusu taaluma, kunakuwa kuna masharti.
Kweli na wewe unaungana na Jemedari
Ethics.
Safi kabisa.
kwamba
Hapo umezungumza vizuri tena kwa lugha ya kigeni, kiungenge umeutumia hapo.
Mimi naamini huo ni mtazamo wake Jemedari Saidi, ila mimi naamini aliyofanya Djigui Diarra ni
Yaani lazima kuwe kuna
si ushamba.
sio ushamba, ni utoto,
Miongozo ya taaluma
miongozo taaluma husika.
utoto tu, kwa sababu kufungwa ni kawaida.
Wewe ni mchambuzi, kuna taaluma ambayo inakuongoza katika engo hii, ndio?
Yaani kama Sergio Ramos anaruhusu golikipa wake Iker Casillas anafungwa, Casillas anakuwa calm down, ni kitu cha kawaida.
Kuna mchambuzi wa michezo, tunajua kabisa nini ambacho anapaswa kukizungumza na kwa wakati gani, namna ya kutumia muktadha, kuchagua maneno kulingana na muktadha uliopo.
Lakini unajiuliza Diarra unafungwa, kila mtu unamshutumu, kila mtu unamgombeza, maana yake ni nini?
Lakini kwa asilimia kubwa wachambuzi ambao tuko nao hawafuati hizo ethics zinazowaongoza katika kuchambua,
Maana yake wewe unajiona bora kuliko wenzako, maana yake wewe hutaki kufungwa kwenye kila mchezo.
Wanakiuka.
Kwa hiyo mimi kuniuliza situation ya kati ya Diarra, mimi naweza kusema kwangu mimi ni utoto tu.
wanakiuka. Yaani hilo nimeliona kabisa, na hata juzi kuna moja kati ya watu wakubwa sana walithibitisha
Huoni kwa golikipa Sal.
Yes.
hilo.
Huoni kwa golikipa wa Simba Kasari.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwa hivi sasa wachambuzi ambao tuko nao, ukiamua kuwaiga, yani wewe ambaye una ndoto za kuwa mchambuzi, utajifunza nini sasa kutoka kwao?
Kila goalkeeper ana tempa yake, kila kipa na sifa zake. Kasari ana mechi tatu kwenye ligi na tangu amekuja timu yake iko kwenye kiwango kizuri, hajakutana na
Kwamba huna lolote la kujifunza kwao.
Hamna lolote la kujifunza.
ramsha ramsha.
Yani kuna baadhi ya wachambuzi wewe usijifunze, yani utajifunza nini sasa?
Mwenzake Diarra tangu alivyokuja timu yake inapata matokeo, timu yake inachukua ubingwa. Amekuja kwenye kipindi ambacho kwa mara ya kwanza tangu amekuja, kwa mara ya kwanza tangu wafadhili wetu kuna GSM wanakuja, Yanga ndo tunatoa sare mara 4.
Yani mimi ambaye nina ndoto za kuwa kama George Ambangile, kuwa kama Mbwaduke, nini ambacho naweza nikajifunza kwa Ambokile?
Kwa kwake ni kitu cha kigeni, inawezekana akafanya hivi.
Huo ni chochote cha kujifunza?
Kesho na kesho kutwa tukija hali kama hii ikihamia Simba, tunaweza tukaona udhaifu wa Kasari.
Kwa Ambokile nitajifunza nini kwa Ansi Rafael?
Yaani Yusufu, kwenye karia yako ya uchambuzi huna lolote kujifunza kwa Hansi wala kwa Ambokile?
Ila naamini Kasari ni goalkeeper mzuri, lakini pia naamini ana changamoto zake.
Nitajifunza nini kazi?
Inamuondolea sifa Diarra kuwa golikipa bora.
Nitajifunza nini?
Sino wachambuzi ambao wanakubalika na wanapendwa na watu wengi.
Muondolea sifa.
Of course naheshimu ni taaluma ambayo wameisomea, wamekaa darasani, lakini kwa taaluma ama kwa ukubwa ambao wako nao, kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavizungumza hawapaswi kuvizungumza wao kama wachambuzi ambao tunawatazama kama kioo kwenye mpira wetu.
Goalkeeper bora ana include vitu vingi: ubora, save zake, clean sheet zake na nidhamu. Nani? Naam. Kwa hiyo kama atakosa ubora akiwa na nidhamu inaweza ikamsaidia.
Kuna vitu ambavyo wanapaswa kuviacha, sababu
Angekuwa na
Nani anakimbizana naye? Ana ngapi na yeye?
kuna muda wanaweka sana ushabiki. Sasa kama mchambuzi anaweza kukuambia hivyo mchezaji ana mapenzi na timu fulani na mwisho wa msimu anaondoka,
Changamoto hiyo. Magolikipa wengi wamepoteza clean sheet. Inawezekana Diarra ana 10, mwenzake anamfuata na 6 na 8. Kwa hiyo ikawa mpaka anamaliza adhabu hakuna mtu alomtupia, si ndio?
shabiki atazungumza nini?
Ila
Kwa ambavyo vinapaswa kuzungumzwa na mashabiki vinazungumzwa na wachambuzi.
ili uwe mchezaji mkubwa, ili uwe mchezaji bora, ni lazima discipline iwe sifa kubwa sana.
Ehe, vile ambavyo mashabiki wanapaswa kuvizungumza ndio ambavyo wachambuzi wetu wanavizungumza.
Kitendo alichokifanya Djigui Diarra kwangu mimi ule ni utoto mkubwa sana.
Bwana, tuweke nukta na hili. Neno lako la mwisho la pengine kwa wadau na wapenzi wa soka.
Asante.